Video ya ngoma yao mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo na video hiyo ilipandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba. Hapa anazungumzia YouTube channel yake ya zamani yenye subscribers zaidi ya 821,000 pale katika mtandao wa YouTube. So video inapatikana hapo na ndani ya lisali moja tayari ilikuwa imeshafikisha watazamaji zaidi ya 100,000 kama na 4,000 hivi pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo humo ndani limekutanisha wasanii wote ambao wanaunda lebo ya King's Music. Hapa namzungumzia msanii K2ga aka Mchizi UK kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, lakini pia namzungumzia msanii Tommyflavour aka Young King ama Scorpion, then namzungumzia msanii Abdu Kiba aka Kebekebe pamoja na msanii Official Ali Kiba ambaye ni King wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, kama utakumbuka kwa upande wa audio, ngoma hiyo iliachiwa siku 5 zilizopita na inapatikana pale katika YouTube channel hii ya mtu mzima Official Alikiba yenye subscribers zaidi ya 800,000, na mpaka this time nakusanua kwa upande wa audio siku 5 zilizopita tayari imefikisha watazamaji zaidi ya 645,000 mpaka this time napokusanua kutokea pa Bongo Media 1, na ngoma hiyo ikiwa still bado ina trending namba 8 kwenye kategori ya Trend for Music kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Hapo nazungumzia audio, lakini pia pale kuna Ndombolo Challenge ambayo ilikuwa ikiwaonesha dancer wa mtu mzima Official Alikiba wakicheza, na video yao inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia kuna video nyingine ya Ndombolo Challenge ambayo imepostiwa pale, ikiwa ni video ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na mwanae Kiba Junior, lakini pia akiwa na mtu mzima Abdu Kiba. Na pia ile video right now still bado ina trend kwenye trending tabu ya nchini Tanzania. So siku ya jana wakaamua kurelease video official. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Na kama nilivyokuambia before, siku ya jana majira saa 12 na nusu jioni, lebo hiyo ya King's Music ikaamua kurelease video ya ngoma ya Ndombolo. Kiukweli ni bonge moja la chupa. Kwa wale ambao tayari mmeshaitazama video ngoma hii, utaungana nami au utaungana nami na kukubaliana kwamba ni moja ya video kali ile kinoma noma. Na director ambaye amehusika humo ndani amefanya creativity kubwa ile kinoma noma. Na by the way unafahamu ya kwamba miaka ya nyuma kidogo mashabiki wengi wa lebo ya King's Music walikuwa wakimtupia lawama mtu mzima Official Alikiba, wakidai ya kwamba amekuwa akiachia ngoma kali ambazo zimekuwa ni hits, lakini mwisho wa siku video zinakuwa ni za kawaida. Lakini this time tunaona mtu mzima Official Alikiba tangia atoke ndani ya lebo ya Rockstar 4000 na kuvunja mkataba wake pale Sony Entertainment na kujitegemea kama msanii ambaye anajimanage mwenyewe. This time tumemwona msanii Alikiba akirelease video kali sana ambazo zimekuwa zikifanyika chini ya mikono ya director Elvis kutokea pale Lockshot. So director Elvis ndio director ambaye amehusika ndani katika production ya video ngoma hii ya Ndombolo ambayo mpaka this time ninavyokusanua inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, na ndani ya masaa kama 12 hivi ilikuwa tayari ina viewers au watazamaji zaidi ya 270,000. So huenda this time ikafanya maajabu mengi kabla ya masaa 24 ama baada ya masaa 24, na naamini muda sio mrefu itaanza kuingia pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia baada ya chupa hilo kuweza kutoka official siku ya jana, kama nilivyokuambia, miongoni mwa mtu ambaye ametokea kutoa shout zake zote, lakini pia kuimwagia sifa na kukiri ya kwamba chupa ni kali, ameielewa kinoma noma bana, ni mtu mzima DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku, all the way kutokea pale kwenye kipindi cha Leo Tena cha pale Clouds FM. Bana, Mwijaku kupitia sehemu ya Insta story yake ameweka wazi Ambavyo ye binafsi kwanza ameielewa ngoma ya Ndombolo, na kama utapitia pale kwenye peji yake kuna moja ya video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Mwijaku akiwa na mtoto wake wakicheza ngoma ya Ndombolo. Lakini pia baada ya video ngoma hiyo kuweza kutoka siku ya jana majira saa 12:30 jioni na kupachikwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba. Bana, Mwijaku ni miongoni mwa mtu ambaye kiukweli ametokea kuikubali video ya ngoma hiyo na kuweka wazi kwamba ye binafsi siku zote amekuwa anapenda mziki mzuri na atasapoti mtu ambaye anafanya mziki mzuri, mziki ambao hauna lugha chafu, akimaanisha lugha ya matusi ndani yake. Lakini pia amekuwa ni shabiki wa mtu mzima Alikiba kwa miaka mingi kwa sababu anafanya classic music. Bana, ni maneno ya mtu mzima Mwijaku, na ukipita pale katika Insta story yake siku ya jana, Mwijaku alikuwa amejirekodi video clip ndogo ambayo ilikuwa ikimuonesha yeye akitazama video ya Ndombolo pale katika mtandao wa YouTube. So huenda this time ikawepo ama akawa ameshaiondoa. Lakini pia kama unavyojua, kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Mwijaku na kwenye peji yake mmekuwa mkifuatilia, Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa sana akimsupport mtu mzima Official Alikiba, amekuwa akimsupport msanii Harmonize, lakini pia amekuwa akipingana na wale wote ambao ye mwenyewe anawaita kwamba ni maharamia, akimaanisha kwamba this time ye anakuwa na challenge ya kuhakikisha kwamba anawatokomeza maharamia. Bana, kiukweli kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba ambao mmekuwa mkimsupport since way back kutokea hapa nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, bana, wai mapema ukaitazama video ya Ndombolo ambayo iliachiwa siku ya jana, na video ni ya moto ile kinoma noma, na humo ndani kiukweli dancer ambao wametumika humo ndani wametisha ile kinoma noma. Lakini pia dressing code ambazo zimetumika ndani ya chupa hili la Ndombolo kiukweli ni dressing code kali ile kinoma noma. Finally mimi nikasema kwamba video ni kali, wewe wahi ukaishuhudie pale na ukaitazame, lakini pia urudi hapa kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Wewe binafsi umeionaje? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na issue ya DC wa Instagram kuendelea kuimwagia sifa ngoma hii ya Ndombolo na kuikubali video ya Ndombolo ambayo iliachiwa siku ya jana ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.